Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, punga mkono kwa Bwana Yesu. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Haya, hicho kilikuwa ni kipindi cha sifa. Kilichoko mbele yetu ni kipindi cha ushuhuda. Ninaomba tupate wenyeji watatu waweze kufungua hicho kipindi cha ushuhuda, kisha baadaye tutakaribisha wale wageni. Wenyeji tafadhali fike mbele muweze kumshuhudia Bwana. Piga makofi mazuri kwa Kristo. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya! Tuongeze, tuongeze. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sunday school nipungieni mkono. Sunday school na walimu wenu. Junior youth punga mkono, junior. Haya, tutaanza na Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Haya, junior youth, Bwana Yesu asifiwe. Senior youth, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wa baba na wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninaomba tuichanganye kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Pandisha sauti yako, Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibuni kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni wa maana sana. Mwambie huyo jirani yako wewe ni wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kwa wale wageni, mimi Katana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la mzazi, mimi niko na mtoto mmoja anaitwa Angel na mke mzuri niko naye pia. Bwana Yesu asifiwe. Nami niko na furaha maana Mungu ameniwezesha kuiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu itakuwa ni kumtolea Mungu shukurani, ni ushuhuda wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kile alichokiweka ndani ya moyo wangu. Ushukuru Mungu, maana ni wengi ambao wanakitamani lakini hawana. Siku hii ya leo nasema asante Mungu kwa ile ulichokiweka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa katika ile shule ya Mkanyagani, niliwekwa katika kitengo cha muziki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kama alivyoniwezesha kuniweka katika kile kitengo cha patron wa muziki katika sehemu ile ya Mkanyagani Primary School. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilipoanza katika hali ya kuenda huku na kule kwa ajili ya muziki, namshukuru Mungu maana alinitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitafupisha kidogo kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu maana tulipoanza katika kitengo cha wilayani na kaunti yetu ya Malindi, tuliwezeshwa kuwa nambari ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoenda katika kitengo kingine ambacho ni cha kaunti, Mungu akatuwezesha kuwa nambari 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulipotoka hapo tukaenda kiwango cha mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kule Mungu naye akatuwezesha na asifiwe. Hapa kuna Mungu, na huyu Mungu wa hapa ndiye aliyeniwezesha nikawa position namba 1 katika kitengo cha mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukachaguliwa, tukaambiwa tunaenda kule sehemu inaitwa Eldoret.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokuwa tuko na hali ya kujitayarisha, tukatokezea ujumbe ya kwamba hakuna magari, kwa sababu ninamulikwa na wale wanaoniona wengine wakubwa zangu wananiona mahali walipo, wakanena ya kwamba hakuna magari na hakuna mwanya wowote ambao unaweza kusababisha kutokezea gari, maana gari zote zimebukiwa na watu, gari zote za serikali, gari zote. Kwa hivyo hakutakuwa na uwezekano wa kuenda kule. Kwa sababu Mungu wa Telecom kuna Mungu. Nikasema acha nimulilie yule Mungu wa Telecom ili Mungu akajitukuze kule sehemu ya Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikainua simu nikawapigia simu wazazi wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa saa 3 usiku, wazazi wakaniombea, wakaombea ombi la kusababisha gari ipatikane mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya masaa mawili napigiwa simu na mwalimu wangu mkuu ananiambia gari limepatikana, na tayarisha watoto wakati huu wajue kesho yake wataenda Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Safari zangu huwa ziko na ugumu ile mara ya kwanza, lakini tukimtanguliza Mungu, Mungu anakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale watu wa Galilaya walipomhusisha Yesu, Yesu akaonekana kwao. Mimi nami nikamhusisha Mungu, Mungu akaonekana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda Eldoret. Mwaka jana nakumbuka nilileta kikombe hapa, watu wengi wakasherehekea. Mungu akasema huu mwaka ni mwaka mwingine, si mwaka wa kuleta vikombe na kurudi, maana ile kikombe ilirudi, huo kileta halafu ilirudi. Lakini akasema naenda kukupatia kitu ambacho unapewa na unapewa kabisa kiwe chako. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mashindano yalifanywa yote, halafu mwaka huu ukawa na mabadiliko, tukawa tunapanga na performance zetu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho Kenya nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kenya nzima anapangwa yule mwanafunzi bora na wale walimu bora, walimu ambao ni bora hapa Kenya. Tukapangwa, akaonekana mwalimu bora ni nani na yule mwalimu wa kuburuta buruta ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipopangwa, nikatoka mwalimu wa pili Kenya nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza akatoka Nyanza, wa pili nikawa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapewa kithibitisho na serikali, nimekileta hapa. Tafadhali kijana wangu niletee hiyo kithibitisho changu kuwa mimi nilikuwa mwalimu bora hapa Kenya, mwalimu wa pili Kenya nzima, si Malindi wala Kilifi wala Pwani, Kenya nzima. Hiki cheti nikapewa na serikali kuwa mimi ndo mwalimu bora, na nilipewa alama ya 90 za 100, 90%, 90% katika performance zetu hapa Kenya. Na hii wale walimu walioandikwa na serikali, mimi sijaajiriwa na serikali, lakini wale walioandikwa na serikali, akipewa hii anapandishwa cheo na kuwa head teacher, na kama yeye ni head teacher anapandishwa cheo. Wengi wengi walikuwa wanamezea mate, walimu wengi walikuwa wanamezea mate, maana anajua akipata hii ni mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Niletee ile nyingine, kuna nililetewa document ya kuwa huyu mwalimu ni mwalimu wa kubahatisha, Ni mwalimu ambaye yuko na Yesu na ni huyu Mungu wetu wa Silicon. Si Mungu mwingine, ni huyu Mungu wetu wa wale ambao wananisikia katika runinga, wale ambao wananisikia wakati huu wakiwa huko waliko, na watangazia ya kwamba kama una matatizo yoyote, kama una shida zako, nilete hapa Silicon. Na mnaona ile nilichoshikilia ni Mungu wa hapa hapa Silicon. Na kwa sababu namtukuza kila mara, wakati nikisimama hapa, huyu Mungu wa Silicon namsifu mimi, namuinua, na yeye kwa sababu namuinua huwa haniachi. Ni mnaona, huwa haniachi. Na hiki ni kithibitisho kuwa hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna document nyingine hapa. Poleni sana, ni Mungu wetu wa Silicon huyu. Yaani ni poleni mimi ni kwa maana kwa sana kwa hili. Nikapewa document nyingine hapa ambayo ni ya Pakistan kuwa mimi nilifika kule Eldoret, na Mungu aliniwezesha, na Mungu akaniwezesha na nikapaa juu zaidi. Hiyo ni kithibitisho nyingine ya kuwa mimi nilifika kule, maana kuna wengine huwa wanasema wamefika na hawakufika. Mimi nilifika, ndio nikapewa hiki kithibitisho kuwa nilifika. Imeandikwa, heri wasomee hapo, wasomee.
Sound check. 1 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa the certificate. This certificate was awarded to Mathias Katana Mateo.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
This certificate was awarded to Mathias Katana, PhD number 711232 of Kanyanyani Primary School, Foreign National in Eldoret, Uasin Gishu County. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu na ninaendelea kumtukuza huyu Mungu wa hapa.
Amen.
Kama kuna watu wengine huwa hawapendi vile ambavyo naongea, basi wafure sana huko waliko, lakini nitaendelea kumtukuza huyu Mungu wa hapa Silicon. Mungu abariki.